Vua koti.
We.
We. Hapa vua koti. Utaona we.
Sikia.
Vua koti.
Sasa mganga, subiri taratibu
We, mimi nani avue koti?
Eh?
basi.
Avue koti. Hapa hapa vua koti.
Nani avue koti? Sivui koti bwana.
Vua koti. We.
Wewe niachie bwana.
Nikwachieje?
Niachie bwana wewe.
Nikwachieje?
Unanivaje koti hapo bwana?
We.
Unanivaje koti hapo?
Ngoja nikupige uchawi tena. Eh? Nyama we. Eh. Unaionaje hiyo?
Ah, subiri kwa.
Unaionaje hiyo? Ala. Ambavu nyi. Mnakuja hapa, oh, mimi sina hela. Sina hela. Mimi nakula nini? Na mke wangu mimi kama nikioga sijapata hela ananipiga kweli kweli. Hamujui kama mimi nateswa na mke wangu. Na mtakoma. Ukienda huko naenda mke wangu.
Mjukuu wangu,
Naam bibi.
nashukuru sana Mwenyezi Mungu ametusaidia, umepona. Unajua? Yaani nilikuwa naumia. Nasema mjukuu wangu nitakuwaje tena?
Bana, mimi mwenyewe nishashukuru tena.
Binadamu bwana, binadamu si wakoje? Eti wametoka huko waje kunijaribu mimi kweli?
Odi odi jirani.
Karibu jirani.
Wangu bwana.
Basi ndio hivyo.
Karibu jirani.
Asante jirani.
Karibu.
Ah, jirani.
Karibu jirani yangu.
Asante.
Kama unavyojiona tena hatuna viti humu, hatuna mikeka hapa.
Haina shida. Shikamoo bibi.
Marahaba, salama.
Salama. Mjukuu wako
Habari bibi?
Marahaba, nzuri tu salama.
anaendeleaje?
Salama, shikamoo.
Marahaba, mnaendeleaje?
Safi, mnaendeleaje?
Basi tumshukuru Mwenyezi Mungu, hatujambo.
Shikamoo.
Marhaba, vipi hali bibi?
Salama wewe.
Njema tu tunaendelea.
Pole kwa matatizo bibi yangu.
Nimeshapoa.
Nasikia ulipatwa na matatizo ya mjukuu wako.
Sasa hivi hajambo, ndo huyu hapo namuona yupo.
Sawa.
Yaani alikuwa anaumwa nini mtoto?
Mitihani tu ya dunia hilo. Kama unavyojua tena. Nimekwambia
Bibi bwana, usione aibu kuongea, ongea tu bibi. Ndio mambo yenyewe ya kijijini kwetu hapa. Mume wangu bwana, na yeye mbona unasema
Na wewe mke wangu bwana, mambo gani unaongea?
ilikuwaje kwaje bibi? Mtoto alipata shida gani? Ndio wetu wote, mtoto wako wewe ndio wangu mimi, na ukubwa uliokuwa nao kijiji kizima hiki tunakufahamu bibi.
mimi nimekwambia akiumwa.
Ndio hivyo mtu unakuja kumpa pole jirani yako.
Basi bibi, sisi ngoja kwanza na mke wangu na wewe umezidi kuongea, usiongee hivi bwana.
Mume wangu ngoja kwanza nimueleweshe.
Maneno gani ya kuongea mbele za watu wewe?
Lakini bibi, mtoto wako akiumwa, mtoto akiumwa, unajisikia afadhali angekupa wewe ugonjwa kwa sababu wewe ungeuweza.
Bibi, sisi tunaondoka, tunawahi, tumekuja kukuona.
Kwa jinsi ninavyokujua bibi, ungeuweza. Na
Tutaona siku nyingine. Pole sana kwa matatizo. Pole sana bibi.
mume wangu bwana,
Na wewe mke wangu nini?
naye huyu bibi naye siku nyingine akuchundamisha.
Sawa.
Bibi.
Basi tuondoke, tuondoke tena. Basi pole kwanza.
Ndio hivyo bibi bwana, yeye naye amekuweza. Kazi kutu nini unanilimishaga tu, unanilimishaga.
Twende bwana mke wangu, twende.
Hapa mwili wote unaniuma.
Mambo gani hayo? Twende bwana mke wangu.
Ndio ananilimishaga usiku.
Ndio usimwambie mtu hivyo.
Nisimwambie kitu gani? Nikimwambia ndo siku nyingine akome kuja kunifuata fuata usiku. Bibi. Ndio hivyo.
Wewe.
Ongea. Endelea kuongea. Wewe endelea.
Twende bwana mke wangu, twende bwana.
Wamekuweza kidogo.
Mke wangu bwana, twende bwana. Mambo gani hayo?
Na bado hivyo. Watu wanaongezeka kijijini hapa.
Twende, twende, twende.
Kijifanya kubwa sana.
Hayo maneno mke wangu punguza. Maneno gani maneno gani hayo?
Na mume wangu umezidi. Kwani mimi nilichokuwa nakiongea, si nilikuwa naongea tu kama kumjulia hali.
Wewe ndio usiende kumwambia mtu namna ile.
Basi sasa nisije nikalogwa bure.
Twende.
Alafu usiku ananiburuza buruza.
Dogo, yule mganga aliyekuroga yule. Yule mganga vile alivyokuroga, mimi mwenyewe aliniroga vile vile.
Kumbe?
Hey, alafu mganga mwenyewe namjua
Unafahamu vizuri kabisa.
tena vizuri sana. Na mpaka alivyonirogaroga vile navijua kabisa.
Sasa wewe ulifanyaje yani ukapona? Maana naona umepona ghafla.
Mimi? Mchezo mdogo tu. Ule mchezo mdogo tu.
Niambie.
Mimi pale nilienda dawa ndogo tu, nilienda tu nani baharini tu.
Ulienda baharini?
Baharini nikajidumbukizwa kwenye maji, nikapiga mbizi, nikapiga mbizi, nikapiga mbizi, nikaruka, nikatokea upande wa pili. Umeona? Nikadumbukia tena. Nikarudi, nikarudi, nikakutana nyangumi kule, nyangumi pale. Nikakwepa chini, nikapita, yeye akapita juu. Nikarudi tena mpaka nikaja na karibia kufika ufukweni. Hey. Tunakutana na yule nani wale samaki wakubwa wakubwa wale wengine wale. Yule ambaye amekaa kama binadamu yule.
Dagaa.
Sio dagaa, yule ambaye Ana macho kama binadamu yule. Nguva.
Huyo huyo nishamjua yani.
Leo tumekutana na Nguva. Nguva siku ngapi kanipenda?
Ngoja kwanza. Mimi ninachotaka kujua ulipona pona vipi? Yaani tiba ulioipata mpaka ukapona ule muwasho. Ndio nataka kuijua mimi.
Baada ya kuibuka shapona mimi.
Bwana, mimi bwana baada ya kuwashwa, bibi kaja kanifuata, kaniambia twende kwa mtaalamu. Basi tumeenda kwa mtaalamu, tumempa kuku mmoja, nimepona nashukuru Mungu.
Kuku.
Kuku.
Ha? Sasa kuku singemleta hapa mimi nikamla mimi yule kuku. Na mimi nisivyojua hata kutupa mshipa.
Sasa unafanyaje kuhusu ule mganga?
Ndio nataka niende nimkungute kungute, nataka nimburuze buruze hapa.
Ah, kweli mpige, maana achotufanyie ujue anatokela ujue. Anatutia hasara mabibi zetu. Bibi yangu kapata gharama ya kutoa kuku mzima kwa ajili ya kunitibia mimi.
Yule nampandisha kwa mkono tu mmoja hivi, nampandisha mpaka nani ananywea.
Mimi nakukubali, kampige kweli kweli.
Piga piga ngumi vibaya mno.
Sasa kampige mganga kwa sababu mimi nakujua vizuri wewe ni mwamba.
Mimi ni mwamba kweli.
Kampige. Wewe kamalize kabisa maana anatunyanyasa sana.
Mimi nilikuwa sijui, kumbe mnanijua.
Nakujua vizuri.
Hayo habari ndo naipata hapo sasa hivi, kumbe watu wananijuaga sana. Basi kwa mimi naenda.
Bwana.
Nimekutembelea wewe tu. Yaani wifi yangu jua lote nalikuta ilinaniwakia kichwani. Kwa sababu yako wewe tu wifi yangu. Wifi yangu kila nikipita kwa kaka yangu sikukuti. Nikasema labda naenda kisimani tu. Lakini leo nimeenda tena kwa kaka, namuuliza, ananiambia wifi yako kaondoka, kanikimbia, kama ilikuwaje? Kanikimbia kaka yangu ilikuwaje?
Nimemkimbia ndugu yako kwa sababu maisha ni magumu. Kakako hajui kutafuta ule. Kakako hajui kufanya kazi ule. Aking'ang'ania sehemu moja kang'ang'ania kasumako.
Nitokee mimi. Kaanza leo mimi mpaka kimo hiki kanilea yeye kaka.
Kakulea wewe lakini sio mimi. Yaani mimi kuniweka sehemu moja moja siwezi.
Leo tena.
Hebu angalia kipindi kile mpaka sasa hivi umenionaje? Mtoto nimekuwa na shavu.
Ndio unakuwa.
Aya, palipo nimekaa kija kunyanyuka siwezi.
Ndio sasa hivi shavu lipo.
Kuku tu, mbuzi.
Kuku.
Yaani mimi ni kuku tu. Kwangu mimi kuku kama sijui kitu gani. Na sio hivyo tu. Uganga huu mimi ninao, nimefungua kilinge changu. Sawa? Nikizaa mwanangu nampa kilinge. Nikizaa mwingine namfungulia kilinge.
Sasa huo uganga umekuwa kama sukari.
Mpaka wajukuu zangu.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu.
Niache kwanza. Mimi naongea na wifi yangu.
Ngoja kwanza, sisi tumekuja kusalimia tu hapa. Isiwe hivyo, sisi tumekuja kusalimia tu hapa, inakuwaje unafanya hivyo kilingeni? Na tumekuja kusalimia tu hapa.
Oho, leo nimeingia naye kilingani, huyu dada ashaanza kunitoka eh.
Sasa na wewe wifi,
Ehe.
wewe unanisema ya kwangu tu. Ya kwako je?
Sio ya kwangu. Je, ipo vipi? Uganga sasa hivi mnaofanya kama sukari, mara kupunguziana, ukitoka wewe na akitoka kaka na kupunguzia wewe. Wewe unataka kumpunguzia mtoto wako. Sio muangalie jambo lingine, mnapunguziana punguziana tu. Huu uganga kama ulikuwa nini wa kaka, ina maana mimi ndio ningelisishwa. Unanielewa?
Na wewe tutakupa.
Sio wewe unatoka huko na vilinge vyako na uchoyo wako, huu uchoyo kwa sababu kilichokufanya utoke kwa kaka kitu gani?
Basi mke wangu, ongea taratibu. Ongea taratibu kwanza, akusikilize na yeye ili aongee umsikilize.
Sasa wewe uko unakoenda umekosea.
Mbona hivyo? Sio vizuri hivyo mke wangu.
Wewe wifi, wewe usitake kuongea mengi. Na wewe mumeo kwa sababu ushamtundika hapa na yote ni mimi, shukuru Mungu, ndoa isingepita hiyo.
Nani?
Tumemloga huyu.
Ndio nataka kusema kalogwa tena. Wewe usinione hivi na usio unaogopa ogopa hivi mavazi tu haya. Usiogope. Mimi tokea udogo wangu nimepikwa, nimekaangwa. Ndio maana unanikuta hapa kijijini wananiangalia mijicho. Mijicho tu. Hakuna anaweza nini mimi. Wote uganga wote huu. Lakini mimi hawaniwezi.
Nimekuja mume wangu.
Nimekuona mke wangu kama umekuja hapa.
Mimi nafanya kazi kule. Niambie matokeo.
Hapa bwana, hapa sijui kuna mtu umempiga jini muwasho huko. Umempiga jini muwasho, anakuja hapa anawashwa tu, anawashwa tu, anawashwa tu, anawashwa tu. Jiwasha kwa mpalange, anajiwasha kwa mpalange. Ilikuwa
Sasa umeshindwa kumuopoa?
yule ningetaka niende nikampake mafuta. Najua tena mimi siku nyingi sijapaka mtu mafuta, ningetaka nikampake mafuta huku kwa mpalange
Mume wangu ushaanza. Wampakaje mafuta na kati mimi nimekuambia ufanye kazi ili tupate pesa.
Basi. Basi.
Unajua mimi saa nyingine mume wangu natamani hata nikushindie moja tu.
Basi wale mimi niliwaambia wale, nikiwatibia bila kunipa hela mimi mke wangu ananipigaga. Umeona mambo hayo? Sasa sikiliza. Wale wameondoka hapa, nimerudishia ugonjwa kwa sababu hajanipa hela. Hajanipa hela, nimewatibia lakini bado hajanipa hela. Sikiliza sama mtu, hapa cha kufanya hapa leo mimi mambo yangu ni magumu.
Umeona mimi leo kazi niliyoifanya? Wale waliowafanyia wale nimewaagiza kuku na mbuzi juu.
Yaani leo ni siku ya kula, yaani leo ni siku ya kula ubwabwa kwanza nataka nile.
Na mpaka jioni kama hujaingiza pesa, udadeki, upati ulambi.
Ah!
Sasa je?
Ushakuwa unaanza tena kama kawaida yako. Yaani hapa mambo mabaya kweli kweli, kama tunaenda kuingia geto. Ndoke geto kwanza tukafanye mambo yale, mambo yawe mambo.
Nilikuwa nalisubiria.
Unaona kitambaa hiki kinalegea hapa kwa sababu nakwambia. Ah, dondoke kwanza. Unajua mimi naona kuchelewa. Ah. Mwenyewe my honey, unaona mimi nakupendaga bwana. Kwa sababu tukiwaga namna hii watu mpaka wengine wanaona oh sijui nini. Kwanza mimi mganga kwanza kuoa piskali ndo mimi. Hey, nimeoa piskali.
Maneno mengi tende na vitendo mbele.
Nakwambia hatari. Ingia, ingia, this is my wife. Mke wangu mpendwa. Ngoja hapa ofisini ni inaitwa Vice Kuwai. Hey.
Mganga wewe. Mganga mchongo, mganga mchongo. Mganga mchongo wewe, dawa yako imekwisha wewe. Nimeenda nimejitupia baharini tu. Mwasho ule ukaondoka. Mganga wewe. Wewe mganga mchongo wewe, dawa zako zimesha expire bwana wewe. Unitishi chochote. Wewe mganga wewe. Mimi natembea hata sivui viatu hapa, hamna hata dawa hapa wewe. Anajifanya na madawa haya makopokopo haya. Mwasho umeisha kabisa, umeisha. Unanitisha tisha mimi hapa wakati mimi nimeshajitupia baharini. Wewe unajipya wewe. Nimekuja mpaka madhabahuni hapa afu hamna chochote.
Yaani we kijana umenikera kweli kweli kwa sababu huku mambo mimi alikuwa ndo kwanza nataka nianze. Yaani wewe umeniwahi kweli kweli. Ah!
Uanze nini? Kumbe uko na mtu hapo. Ulikuwa unafanya nini?
Huyu ni mke wangu bwana. Usinitukane.
Mlikuwa mnafanya yale mambo vile hivi. Mnasukutuana.
Umekuja tena kwa mara nyingine. Umekuja hapo umedharau ofisi yangu. Umedharau. Kwa mganga mchokozi umedharau. Leo umeakanyaga leo. Leo ninakupiga linaitwa jini moja, linaitwa jini kubinduka binduka sote.
Wapi hao?
Nakupiga jini kubinduka binduka sote.
Na we mganga mnajifanya waganga tu. Kazi kunengemwana tu kama beskeli. Umalaya tu. Mpaka ukimada wako umalaya unaonekana usoni. Wewe ndo kabisa.
Kwa hiyo unaniona mimi mtu wa kunengemua tu. Mtu wa kunengemua tu, si ndio?
Yaani wewe
kiuno gani hicho chenye kiuno kimekaa kama punda?
Sasa kimekaa kama punda, leo cha kwako kitakuwa huku kichogoni. Na huku mbele kutakuwa huku.
Sasa hii kazi nakuachia wewe mke wangu. Hebu mpige jini sarakasi. Yaani hapo ukitoka unapiga sarakasi, unapiga sarakasi, kazi unayo.
Usitake nimsukutue hapa hapa mbele ya.
Pita huku afu ndo utaona utamsukutuaje. Yaani hapa unasukutuliwa wewe vizuri vizuri.
Tulia bwana, usimshike shike bwana.
Unaleta ukorofi kwa Dr. Kipweki kinania. Nyambabwe. Nenda. Na mimi nakuongezea. Nyama we.